Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo. Tena na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa wakati mwingine huu. Ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Namshukuru Mungu kwa kibali na kunipigania na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. So ninawashukuru wote mnaoendelea kunisupport. Ya endeleeni vivyo hivyo, Mungu awabariki sana. Mungu ajibu mahitaji ya mioyo yenu kwa jina la Yesu Kristo. Neno linasema tuombe lolote kupitia kwa jina la Yesu Kristo na tutajibiwa. Yes. Mungu ajibu mahitaji ya mioyo yenu wote mlio na mioyo safi, mnaojitolea kusupport hii channel. Hakika Mungu hatawaacha hivyo, atawabariki. So nilikuwa na ujumbe mdogo tu hapa ambao nilikuwa nataka tu nishare nanyi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna kampuni inajiita Balenciaga, ni famous brand. Bwana Yesu asifiwe. So Balenciaga ni katika lugha ya Kilatino. Sijui kama nimeipronounce, nimeitamka vizuri, lakini mtaelewa na nitaweza kuweka hapo nembo yake na nitaweza kuweka hapo kwa screen pia jina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Balenciaga kwa lugha, ukitranslate kwa lugha ya Kiingereza ni Baal is the king. Ukitranslate kwa lugha ya Kiswahili ina maana kuwa Baali ni mfalme, na sisi wenyewe tunajua Baali alikuwa pepo. Mungu anakataza wana wa Israeli watakaporithi hiyo nchi ya Kanani ama hiyo nchi atakayo waridhisha, wasifuate desturi za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweza kuwasomea Torati, Torati sura ya 18. Mtasoma yote, iko na vitu vingi, mtasoma mtaweza kuelewa kabisa. Lakini huyu Baali tena, watu ambao walikuwa wanamuinamia wala kumsifu walikuwa wanamtolea sadaka ya watoto. Na katika Kumbukumbu la Torati tukisoma, Mungu anakataa hicho kitendo cha kutoa sadaka kwa miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. So tutasoma mstari wa 9 sura yake ikiwa ya 18 Kumbukumbu la Torati. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake katika moto, kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Mungu anakataa desturi hizi za kigeni, watu wasi practice ama wasifuate. Bwana Yesu asifiwe. So Baali alikuwa ni mungu wa Kanani according to mythologia ya Kanani ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi bado huyo Baali yuko katika ulimwengu wa roho. Ukionyeshwa maono unaweza muona Baali anakaa Baphomet hivyo hivyo na amebeba mtoto. Nitaweka hapo kwa screen mtaweza kuona. So huyu muungu wa Kanani alikuwa muungu wa uzao, mvua, radi, season, storm, wind, war na vita. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini sana. Nitaweka hapo baadhi ya vitu. Kuna Crocs, kuna viatu za chini ambazo zinaonekana tu simple lakini ziko na nembo ya Balenciaga. Pia mimi nimekuja kugundua niko na vitu vya Balenciaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabags, kuna manguo, kuna macurtains, kuna yani vitu ambazo zimebeba muungu Balenciaga. Nilisema miungu haitakasiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu Baali ni muungu wa kigeni. Huyu Baali ni shetani katika ulimwengu wa roho. Sasa madhara yake itakuwa kama wanataka kafara wataingia katika nyumba yako. So unaona alikuwa anapewa sadaka ya watoto. Yaani watoto wadogo wanatoa, watu wanatoa kafara watoto wao ili kumridhisha huyu Baali. So madhara itakuwa unapata watoto wanakufa. Sasa hiyo kitu bado inaendelea mpaka sasa hivi. Ataingia kwa familia, atataka kafara ya mtoto. Ndio unaona vifo vya ghafla vinatokea sana katika familia ambazo hazijafahamu kweli. Neno linatuambia tufahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Pia neno hili la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So tuwe makini sana wapendwa. Nadhani mnaangalia hizo vitu zenye nimeweka hapo kwa screen. Endeleeni kuangalia kama uko na hizi vitu. Pia mimi nilikuwa na hizi vitu kwa kutojua. Nembo yake nimesema nimeweka hapo. So mchunguze kwa makini vitu ambavyo mko navyo. Madhara mengine ni haya. Itakuweka mbali na Mungu azini. Ulikuwa unaomba vizuri lakini unapata ukitaka kuomba umefungwa. Wengi wananishuhudianga kuwa mtumishi, nataka kuomba, unapata kitu kimenizuia. So chunguza sana vitu ambavyo unaweka katika nyumba yako, ambavyo viko na majina ya mapepo, viko na 666. Vitu kama hivyo ndio vinazuia maombi ya watakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana Mungu anawapa uhalali wa kuingia katika familia yako, maana una vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nguvu, lakini akipata pia una kitu cha muovu, anaacha huyo muovu atawale kwako, afanye chenye anataka. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. So madhara nyingine ni kuwa utaingizwa kwa uchawi wa kutojitambua. Ndio maana wengi wanaota wanapika manyama, wako kwa ngoma za usiku, wako kwa sherehe za usiku, wengine wanakimbizwa, wengine wanaona mambo ya kutishatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio kazi ya shetani. Yeye huja kuharibu, kuua na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. So tumkatae kwa kutii Mungu, kwa kuacha vitu zake, na hakika huyo shetani tukimkataa atatukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu kingine ni kuwa utapewa mume au mke wa rohoni. Ndio maana wengine wanashuhudia, mimi mbona nikivaa nguo fulani ama nikivaa kiatu fulani, hiyo siku naota niko na mume wa ndotoni, niko na mume, tunashiriki tendo la ndoa katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yani anaota wanashiriki, yeye mwanamke anaota anashiriki na mume katika ulimwengu wa roho tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo mwanamume pia anaweza ota kuwa ana mwanamke katika ndoto ambaye anashiriki tendo naye. Unapewa jini, unapewa pepo. Bwana Yesu asifiwe, la kukuhangaisha. Na unajua nafsi yako ikinajisika, unakuwa uko mchafu. Neno linasema bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Na kitu kingine neno linasema hakuna chochote najisi kitakachomkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaashiria kuwa Mungu wetu ni mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kama ushawahi ota hizi ndoto, jitakase kwa damu ya mwana kondoo, omba toba, tubu sana, ambia Roho Mtakatifu akutakase kwa damu yake ya thamani, ili uwe msafi, ukubalike mbele za Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko na kitu na ukielewi elewi, utaweza nitumia picha pia. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaweza kifuatilia ili tujue kina agenda, kimebeba agenda gani. Kama uko na bagi hauelewi maandishi, kama uko na kiatu huelewi maandishi, utaweza kutuma. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kukuelekeza cha kufanya. Kama si kiatu cha halali, nitaweza kuomba pamoja na tuteketeze kwa moto kiatu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakataa kabisa katika neno lake tusifuate madesturi ya kigeni, desturi za kigeni. Mungu anachukizwa sana na desturi za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanavaa nguo za kigeni kama za Balenciaga, Gucci, Prada, hizi kampuni maarufu ambazo zinamilikiwa na wajenzi huru. Hakika katika Zefania 1:8 Mungu anasema atadhibu wote wanaovaa mavazi ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sefania sura yake ikiwa ya kwanza mstari wa 8. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Na katika siku ile nitawadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti, waijazayo nyumba ya Bwana wao udhalimu na udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tumesoma neno, tunaambiwa Mungu ataadhibu wote wanaovaa mavazi ya kigeni. Kwa lugha nyingine, unaweza sema mavazi ya kigeni pia ni desturi za kigeni. NIV inasema hivyo. New International Version inasema desturi za kigeni, while King James inasema mavazi ya kigeni. Unaweza itumia whichever way, lakini at the end of the day, hata ukiingia kwa hizi desturi za kigeni, utapata kuna mavazi ya kigeni, utapata kuna masherehe za kipagani, utapata kuna vyakula vya kigeni na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Kama kuna swali uweze kuuliza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kukujibu. Yaani Roho Mtakatifu atanitumia kama chombo niweze kukuelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.